Kwenye masuala ya kilimo, wakulima wa tumbaku katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Migori wanadai kulaghaiwa na mojawapo ya kampuni ya humo nchini ambayo imefeli kuwalipa mapato ya mazao yao. Wakulima hao wanadai kuwa hawajalipwa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja, huku juhudi zao za kutafuta haki zikiambulia patupu.
Wakulima wa tumbaku katika wadi ya Isibania na Makerero, kaunti ya Migori, wanalilia haki yao ya kutolipwa na kampuni moja ya humu nchini.
Karibu miaka 4, 5 iliyopita, maana ni mkulima wa zamani, tulianza nayo, lakini kufikia sasa hivi hisi hatuiamini kwa sababu imekuwa ni watu ambao wanatudanganya, hasa mkurugenzi wake nani Bwana Richard.
Wakulima hawa wameelezea masikitiko yao baada ya mnunuzi mmoja kutoka kampuni ya Eastback Tobacco Farmers kuchukua mazao yao mnamo mwaka 2024 kulipa baadhi ya wakulima, japo idadi kubwa ya wakulima pamoja na wafanyikazi hawakulipwa.
Akakuja Kenya, akakuja akaleta kampuni inaitwa East Tobacco. Wakulima tukajiunga ili tuboreshe maisha yetu, lakini kufikia saa hizi ametupora pesa, hataki atulipe. 2024 tulilima, akalipa wakulima kadhaa, wengine wakabaki. 2020
Pamoja na jamii yake. Sasa yenye inakera zaidi ni kwamba bado umemaliza hiyo shughuli yote, inakuwa ni kama ulikuwa unafanyia mtu kazi ya bure. Amekuja kabeba tobacco ya hawa wakulima, nimeangalia wamepeana tobacco hapa zaidi ya.
Aidha, juhudi za wakulima hawa kutafuta njia mbadala ya kupokea malipo yao kwa kupiga simu wanasema hazikupokelewa. Kwa sasa wanataka serikali ya kaunti kuingilia kati.
Na watoto wetu wanakwama, hawaendi shuleni na wanakaa kila siku kwa mlango, hakuna vile wanaenda shuleni. Tukipiga simu, wakati mwingine unaweza mpigia simu anakosa kushika, ukimpigia kama.
Wakulima hawa ambao sasa wanapanga maandamano hadi mjini Thika, pahali ambapo kampuni ya Eastback ilipo, ili kuonelea kwamba ikiwa mishahara yao italipwa, huku wakiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba malimbikizi ya madeni yao yamelipwa. Wambura Chacha, TV47.